Mazungumzo tumeongea na jana alitoa ile executive order kusema ya kwamba Muguka ndani ya Kilifi County marufuku.
Nikisikia muguka umeonekana mahali, na hiyo area ndio nahusika kuchunga vile magari na sesi inachukuliwa, utaenda nyumbani.
Ibana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Nite Fazulu wa Habari 254, na kwenye makala leo tunataka kulizamia suala la Muguka au kakake miraa kupigwa marufuku ndani ya gatuzi la Mombasa na baadaye kupigwa marufuku pia ndani ya gatuzi la Kilifi. Sasa imeibua hisia mseto ambapo gavana wa gatuzi la Embu ambaye anajulikana kama Cecily Mbarire ameelekea mahakamani ndio kuhakikisha kuwa uamuzi huo ambao umetolewa na gatuzi la Mombasa na Kilifi umebatilishwa. Lakini kuna viongozi ambao wametoa sauti yao na kusema kuwa ile hali ya miraa kupigwa marufuku ndani ya gatuzi la Kilifi na gatuzi la Mombasa ni jambo ambalo limekuwa sawa zaidi, na vile vile kuna wananchi ambao wamejitokeza ndani ya gatuzi la Kilifi na Mombasa kusherehekea uamuzi ambao umetolewa na magavana wao sehemu hizo. Kwa hiyo waziri wa jinsia, utamaduni, sanaa na urithi ambaye anajulikana kama Aisha Jumwa pia amepaza sauti na kumpongeza gavana wa gatuzi la Kilifi Gideon Mung'aro na kusema kuwa uamuzi ambao ulitolewa na gavana Gideon Mung'aro ni uamuzi sahihi na inafaa watu wamuunge mkono, kwa maana Muguka ambayo inachukuliwa kama miadarati imeathiri maisha wengi ndani ya gatuzi la Kilifi, Mombasa na pwani kwa ujumla. Kwa hiyo nimekuwekea sauti ya Waziri Aisha Jumwa ndiye angalau usikie kile ambacho waziri huyu alikuwa anachokisema kuhusiana na Muguka kupigwa marufuku ndani ya gatuzi la Kilifi.
Na nimshukuru sana Mheshimiwa Gavana Mung'aro. Tumekuwa na mazungumzo, tumeongea na jana alitoa ile executive order kusema ya kwamba Muguka ndani ya Kilifi County marufuku. Na sisi tutasimama na yeye kwa hilo. Na si kusema tu tuandike ama atoe executive order ibaki hivyo. Hiyo ni sheria hivi sasa na ni lazima ifuatwe, na wale ambao bado wanapitisha pitisha, tumesema askari wetu wote wa national, timu yetu ya security hapa county na ile timu ya Mheshimiwa Gavana Mung'aro ambayo ni inspectorate hapa kwetu Kilifi County, watashika doria katika kila mipaka kuhakikisha ya kwamba Muguka hauwezi kuingia tena ndani ya Kilifi County. Na nataka niseme hivi, hakuna mtu atatutisha, hatutatishwa. Ati sijui nani anaenda kotini, ati nani anaenda kotini. Nataka niseme hivi, rais mwenyewe amejitokeza na hivi sasa aliyeshikilia usukani Deputy President kupigana na pombe haramu, mihadarati na madawa ya kulevya. Wasahau ya kwamba Muguka ni haramu na Muguka unaongoza kwa kuathiri maisha ya wanadamu ama maisha ya watoto wetu kushinda kitu kingine kile. Kwa hivyo sisi tunasema vile wanavyopigana na mihadarati kule na madawa ya kulevya, hapa Kilifi County hata sisi tupewe nafasi ama tuungwe mkono na serikali kuu. Na mimi najua hilo ni lazima litakuwa linafanyika. Hakuna vile tutaruhusu wengine watoto walindwe, lakini ikifika Kilifi County watoto wasilindwe. Hii ni Kenya, watoto wa Kilifi ni wa Kenya, na tutahakikisha tumeshirikiana na Wakenya wengine kule Kiambu, kule Nakuru, kule Embu kupigana na mihadarati, madawa ya kulevya na Muguka ukiwa ndani. Kwa hivyo mambo ya kusema sijui nani ataenda kotini, mimi ndio ninakula Muguka na unaniathiri mimi. Nikisema siri tena inakuwa kesi kwa nani? Itakuwa kesi kwa nani? Kwa hivyo watu wasiangalie tu one aspect ya biashara kwamba wanatengeneza pesa, waangalie pia maisha na afya za watoto wetu hapa ndani ya Kilifi na pwani nzima kwa ujumla. Kwa hivyo sisi tunaungana kabisa mkono na rais na naibu wa rais kupigana na mihadarati, madawa ya kulevya na Muguka ndani ya Kilifi County.
Nafikiri nimesema mara nyingi mambo ya Muguka.
Na mmeona mashinani raia vile wanasema kuhusu muguka. Ya pili, hata wenzangu wale walikuwa bado hawajaamua, wameona Mombasa wamefuatilia, na mimi ndio nilianza hii mchakato wa mambo ya muguka Taita, na hakika mwisho wa magavana wote wa pwani watashirikiana ili tuweze kuokoa watoto wetu. Muguka inakuliwa mpaka na watoto wa miaka 5, 6, 10. Yeah? So tumesema tunakataza uingizaji wa muguka Kilifi, tunakataza uchukuzi wa muguka Kilifi, usambazaji, kuuza na kutumia na vitu vyake vyote ambavyo vinatengezwa na muguka. Unajua, huwezi kusema Mlima Kenya inapigana na pombe haramu, alafu ukija Kilifi ama Pwani mnaruhusu muguka. Hata ukiangalia sheria za NACADA, muguka si katika vile vitu ambavyo vimehalalishwa kuuzwa. Kwa hivyo mimi nasema si mambo na wakati. Ni hatari kwa watoto wetu, imeharibu watoto wetu. Kama serikali inapigana na drugs na hii mambo mengine, hii muguka pia sisi tunasema hatuitaki kwa sababu inaharibu vijana wetu. Na mmeona raia wanaongea, nimekuwa mashinani, nimekuwa kaunti nzima, na raia wanasema hawataki muguka. Kabla hata mimi niongee, wenyewe wanasimama wanasema hawataki muguka. Anatoa directive leo ama anatoa agizo leo, maofisa wote wa enforcement wa county kupitia kwa Director of Enforcement. Nikisikia muguka umeonekana mahali, na hiyo area ndio nahusika kuchunga vile magari na sesi inachukuliwa, utaenda nyumbani. So watu wajue, tukipata muguka area yako, kama wewe ni ward administrator, kama wewe ni county administrator, ni ward administrator ama ni enforcement officer, kuanzia leo hakuna, sitaki kuona muguka Kilifi County.
Na vilevile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndiyo angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Tunafanya makuu ndani ya Habari 254 na tunawajibika kukuletea mengi ambayo yanafanyika humu nchini na vilevile kimataifa. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.